Welcome, my name is Mary Wekesa. As Kenyan youths continues to turn up in large numbers for government job recruitments in different parts of the country, in Baringo County, the Cabinet Secretary for Labour, Dr. Alfred Mutua, had a difficult time to explain to the youths why Kenya is exporting labor to other countries, yet the country can create employment through reviving industries in the country.
Tuko sure ile nchi zenye tunaambiwa tutaenda kama our security itakuwa guaranteed. Sasa tuko tunataka kujua kama tunaweza pata kazi za Kenya.
Wakaaji wa Baringo wengi, hata wanafunzi wa technical wako hapa ni wengi sana. Wale walimalizia grade 8, class 8, wale walimalizia form 2, wale walimalizia form 4, wote wako hapa wakitafuta shughuli za skills. And Your Excellency, the last thing that I want to say, in as much as we are exporting labor to other countries, international labor, why can't we as a country also create industries, especially processing industries, so that we can utilize these markets, this labor that we have in this country? Especially here in Baringo, we have a lot of fruits. We can have industries. How many people will be employed?
There is this story about unapata kenye unafunzwa shule, yes, maybe ina make sense, but unapata resources hakuna, so hai make sense sana, like haiko useful. Then ikifika place ya kuingia kwa ground, nothing, like kenye iko shule, kenye kwa ground, vitu mbili tofauti, hadi unakaa unashangaa fees ilichomwa ama mngenunua tu ng'ombe mkule sikukuu, I don't.
In his defense, the CS said the country has many laborers that cannot be absorbed in the country but rather be exported.
We have more people who are trained and qualified than the available jobs. That means people going overseas does not affect our economic growth at all. Actually, it will help because they'll come back with brain gain.
Mutua also acknowledged that there has been incidences where job seekers have been conned by rogue agencies. This has resulted to hesitance among Kenyans regarding the approach of seeking jobs abroad. He further assured Kenyans of the government's commitment to fairness and transparency, warning any agents engaging in fraudulent practices would face the full force of the law.
Lakini wengine wanaogopa, wanaona ya kwamba kwa muda mrefu watu wamedanganywa sana, wamelipa mamilioni ya pesa ikapotea. Ndio sababu serikali imeamua sasa sisi ndio tutasimamia, na tuko hapa na serikali ni serikali. Ukicheza na kazi ya pesa ya wananchi, kukona wananchi, mimi Alfred Nganga Mutua na DC yetu akutoa hapo nyumbani kwako, tukuweke huko ndani kwa kule maharagwe. Wache kucheza na pesa ya wananchi. So you can trust this process. Ndio unaona mimi waziri nimekuja hapa mimi mwenyewe kukuhakikishia kwamba the government is in charge and we are making sure hakuna ukora itafanyika.
In short run, it will work. However, it's a temporary solution. In the long run, as an economist, I see that it will have some effects whereby we'll be exporting the most brilliant, the most energetic labor outside the country. And therefore, as a country, we will continue being a consuming nation than a producing nation.
While the government has made strides in skill development, there is still room for improvement. For example, organizing workshops that invite organizations to educate our youth, like capacity building, can bridge this skills gap. Additionally, incentivizing Kenyan companies to offer apprenticeship is vital.
Ile kitu nilikuwa naona tu, wacha serikali saidia vijana. Juu tuko huko nyumbani, tuko wengi sana vijana hatuna job. Story nasikia ati huko Arabini na maisha huko hivyo kuna venye watu wanafanywa mbaya. Ningeomba bado serikali yetu bado iangalie hizo yenyewe, iangalie ijue venye itatusaidia pale pia pale juu kuna venye napata kunaharibika.